Kitaacha. Utarudi kama zamani mtoto wangu mzuri, okay? Alafu isitoshe hizi dawa za mwisho utakunywa tena, sawa?
Hata za mwanzo ulisema hivyo hivyo, ulitufundisha tusiseme uongo.
Amara,
Yes, baba.
nimekumisi mke wangu.
Nimekumiss pia mume wangu.
Unajua namaanisha nini?
I know. But baba, lately nimekuwa na mawazo sana juu ya Malaika. And in such a way kwamba sijisikii kufanya kitu chochote because I think too much. I'm so worried. Nadhani unanielewa.
Yeah, of course nakuelewa sana. Hata mimi najisikia vibaya kwamba kazi zinanibana, nashindwa kuwa karibu na nyinyi, lakini sio kama napenda kuwa mbali na nyinyi.
I know. I know. And sitaki ujali. I don't want you to worry about that, okay? Mimi nakuelewa. Sawa. I hope you understand me too. Okay.
Kwa hiyo
Tulale, babe. Okay.
Amara, please. Mke wangu, muda mrefu umepita sasa, mwezi mzima mimi naishia kukutazama tu.
I know.
Nionee huruma basi,
Naomba tulale mume wangu. Sawa.
ya kidogo tu,
Please let's sleep. Okay. Zima taa basi tulale mume wangu.
japo kidogo tu.
Juice, naomba tulale mume wangu. Unazima taa au nizime mimi? Nizime mimi. Mpaka dakika hii sijajua nini hatima ya Malaika wangu, na kinachozidi kunichanganya, daktari wake akasema ugonjwa umefika stage ya mwisho.
Hapana mwami, hutakiwi kukata tamaa hata mara moja katika maisha yako. Usikubali kukata tamaa, kwa sababu maradhi tumeumbiwa sisi wanadamu, ugonjwa, sijui nini, kila kitu tumeumbiwa sisi, na kila aliyoko chini ya jua matatizo humpata.
Hutakiwi kukata tamaa. Ameshindwa binadamu, lakini kwa Mungu kila kitu kinaweza. Kwambie kitu mami, simama kwa Mungu, simama, pigania kwa malaika. Natumai kila kitu kitakwenda sawa. Mungu ndio awe tumaini lako. Sawa mpenzi?
Hivi unajua kwamba katika kipindi hiki ndio nimegundua kwamba kuwa mwanamke ni baraka tosha kabisa, kwa sababu kuna muda waga najiuliza, hivi hizi nguvu napatia wapi?
Ah.
Huu ujasiri naupata wapi? But yote ni kwa sababu ya hii nguvu tulio nayo ndani yetu. Sitokata tamaa, nitazidi kumpigania Malaika, ila napitia wakati mgumu, yaani wakati mgumu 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 sana.
Najua sote tunajua wakati tunaopitia, lakini uimara wetu upimo kwenye haya magumu tunayoyapitia. Hata siku moja huwezi ukapitia raha bado ukajiita wewe ni jasiri au imara. Kwenye haya magumu tunayoyapitia ndipo kipimo cha ujasiri wetu upimwa. Basi.
Vipi lakini Mr. anajali au ndo wale wale?
Anajitahidi, anajitahidi.
Mami, mficha maradhi kifo Mungu.
I do you, baby girl, I overdose.
Mambo,
Kuna tatizo?
tatizo lipo na sio dogo.
Ongea, nakusikia.
Kwanza pole na mazoezi.
Asante.
Najua bado unaendelea na kukimbia, nisingependa nikupotezee muda, na ninachotaka kusema Ni cha muda mrefu kidogo, kama utojali naomba nitafute. That's my business card.
Shami. Poa, bye.
Thanks.
Shamlaki.
Oh.
Mbona sikuoni mezani?
Ah, mwenzangu nyie endeleeni tu. Sinajua tena niko kwenye maandalizi ya bwana mkubwa. Special order hii.
Hilo nilijua tu. Nilikuwa na mambo ya maini, tambi, mukde mukde zile. Nikajua huyu bwana mkubwa huyu.
Kumbe unamjua alivyokuwa mgonjwa wa maini.
Ah, miaka yote nisimjue.
Ah, mtu anapenda maini kama sijui kitu gani. Kwa hiyo nyie leo shia yenu hiyo, hamna mtu kujibanabana. Msijifanye eti oh sijui tunabakisha baba, a a. Au sio unataka nawe maini? Eh?
Ah, mwanangu naye akaridhika kula wali. Tunakula bobwa yetu. Au sio? Tuleni bwana. Haya mambo ya mapenzi sio ya kuingilia.
Ndio hivyo.
Mama, mama, mama amka mama.
Mami, saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi asubuhi mama.
Na umeamka saa ngapi?
Sasa hivi mama. Shikamoo mama.
Marhaba, mzima mwanangu.
Mzima.
Umeamkaje mtoto wangu?
Vizuri.
Aniambie.
Yaani mama umeniacha nimelala peke yangu usiku mzima na kuangalia sikuoni.
Nisamee mwanangu, nimepitia na usingizi. Sasa nawe kwa nini hujakuja kuniamsha?
Na mimi nilipitia mama. Nimekusamehe lakini ukiniacha tena sinywi dawa zako.
Ilo sasa kwa dawa ukisipokunywa unanikomoa mimi au unajikomoa mwenyewe?
Nakukomoa wewe mama.
Umepiga mswaki?
Bado.
Kwa nini? Sada kamka.
Sijui ukaamka.
Sada!
Abe mama. Shikamoo.
Marhaba, mzima mami.
Mzima.
Sasa hebu nenda kamwandalie chai mdogo wako, alafu hakikisha napiga mswaki vizuri. Piga mswaki vizuri. Sawa?
Sawa.
Haya, nendeni.
Unaona uzembe wako, unakula taratibu taratibu, ndio maana mpaka basi limekuacha. Aya, kunywa tumalize. Sasa leo nani anakupeleka shule? Mwanangu Sonia, kila siku nakwambia mama, unaangalia sana katuni mtoto wangu mpaka usiku wa manane uzimi TV. Trace.
Shikao baba.
Marhaba.
Vipi baba, umeamka salama?
Na ndio maana nakwenda kazini.
Okay. Sasa unamjua huyu mwanao uzembe wake. Ameacha leo na school bus. Na you know kwamba natakiwa kumpeleka Malaika hospitali. So I was wondering kama utaweza unisaidie kumdrop off huyu wakati unaenda kazini.
Hivi kwa nini unapenda kuniuliza maswali ya kijinga mbele ya watoto bwana? Eh? Ndio kwanza asubuhi na mapema kumekucha, sijatoa hata mguu unanianzishia maneno. Kwani nikuulize kati ya shule na hospitali kipi muhimu?
Huyu anatakiwa kuwahi shule.
So unajua. Then kwa nini unaniuliza maswali yasiokuwa na kichwa wala miguu? Shule muhimu, fanya kitu muhimu kwanza, mengine atafuata baadaye. Nimeenjoy sana. Ni muda mrefu sana tangu nimepata penzi tamu kama hili.
Shem, najaribisha sana kumpigia simu kaka yako apokee. Yaani simu inaita, inaita. And sometimes inakata, hata sijui simpati. Unaweza ukajaribisha kumpigia simu wewe tuone. Hello?
Hello?
Idris.
Nakusikia.
Hello?
Hello?
Hello.
Amepokea mwanamke.
Haiwezekani.
Hii nyumba ni yako. Achana nao wapangaji wa kupita, kwa hiyo usikuumize kichwa. Sawa.
Anapiga.
Hello?
Amara, shida nini?
No, naomba niambie kwanza huyo ni nani aliyepokea simu?
Wewe ongea ambacho kimekufanya upige simu. Kuhusu huyu ni nani? Wewe mpaka mtu anapokea simu yangu bado tu hujaelewa ni nani.
Okay. Sawa. Anyways, tuko hospitali na nilikuambia kwamba sina pesa. Kwa hiyo naomba ututumie pesa at least niweze kulipa hizi bill za Malaika hapa.
Amara, mtu anamaliza milioni 2 mpaka 3 ndani ya wiki moja. Eh? Hivi kweli kabisa daktari wameshakwambia huyo mtoto hawezi kupona? Huo ni uharibifu wa pesa. Na isitoshe huyo mtoto na babake. Hem, tafutaneni wenyewe msaidiane. Jioni njema.
Shem, vipi? Ha? Ha? Amekujibu nini? Shem.
Nimeshamfuatilia sana huyu mshikaji na nimegundua ana hela nyingi, so tukipiga hii deal itakuwa mbali, yaani sitozingua kama nilivyozingua mwanzo, hilo nawaahidi.
Uzuri unayajua makosa yako, ila kuna time edemu unakuwaga kavu sana wewe. Sikia nikwambie, idili ni fupi sana, tunatakiwa tuifanye na tuimalize, na wewe ndo mtu wa kuifanya ikawa fresh. Sasa hebu tumia mwili wako. Umepewa mwili wa mapenzi lakini unashindwa kuutumia. Hebu fanya tuimalize hii kazi basi.
Hello.
Hello, niambie mume wangu.
Hey baby, mambo.
Poa, vipi mume wangu?
Niambie mke wangu, unafanya nini sasa hivi?
Nipo tu nimekaa hapa na chat.
Unajua nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Yaani laiti kama leo ningetembea na nguo tungelala wote, maana sio kwa utamu huo.
Hamna mume wangu, mbona kawaida tu.
Kawaida? Wewe. Aisee, kama hiyo ni kawaida, si utaniua wewe mtoto.
Wala hata sikuui.
Mm. Niambie, unatamani kula nini leo?
Natamani kula makange ya kuku leo.
Aha.
Ya na burger
Aha.
na sausage.
Aha. Sawa, sasa nakutumia shilingi milioni 1. Nadhani itakutosha kwa leo na kesho, na kama utaona mahesabu yako haitoshi utaniambia, nitakutumia ingine. Sawa?
Haya mume wangu, asante.
Ah, sijali. Sawa sawa, taongea baadaye. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nikikata tu simu nakutumia.
Haya baba.
Ah, bye. Mwah.
Haya, bye.
Kashaelekea Kibra. Mchezo umekwisha. Sasa ole wako uzingue kama mwanzo. Kama mapenzi, fanya mapenzi kweli. Mwisho wa siku pesa mezani. Hivyo.
Deal done.
Sada! Sada!
Shikamoo mama. Shikamoo.
Zako.
Mzima.
Sonia vipi?
Sonia ameshalala.
Okay. Na baba?
Baba hajarudi tangu alivyoondoka jana asubuhi. Ndiyo mama, hajarudi.
Ina maana humu ndani mmelala wewe na Sonia.
Eh, anko tumelala tu wenyewe.
Peleka hivyo vitu ndani. Vipi mami? Unajisikiaje?
Sikia vizuri.
Kweli? Tukapumzike.